Tunashukuru kwa ushindi ambao tumeupata jana na tunawapongeza vijana kwa jinsi ambavyo wamepambana, lakini shukrani za kipekee na pongezi ziende kwa mashabiki wetu wale wa mjini Songea kwa namna ambavyo waliipokea timu na kutekeleza majukumu ambayo tulikuwa tumewapa kama klabu ya kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu. Lakini pia tuwapongeze mashabiki ambao walisafiri kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania kwenda katika mji wa Songea kwa ajili ya kusapoti timu yao. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa na tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa hilo. Na pointi tatu muhimu ndo ambazo ilikuwa lengo letu. Timu imerejea Dar es Salaam leo asubuhi, na baada ya kurejea kama timu tukajumuika na ndugu zetu kwa ndugu yetu Paul Godfrey pale hospitali ya Temeke kwa sababu amefiwa na baba yake. Kwa hiyo kama timu tukaenda pale kuonyesha umoja wetu, solidarity, kwamba tuko pamoja naye, na ndo kawaida yetu sisi wana Yanga katika majambo kama haya tunakuwa pamoja. Na baada ya pale mwalimu ametoa mapumziko ya siku mbili, wachezaji wa kupumzika, kwa maana ni siku moja, kwa sababu siku ya leo wachezaji wengi watakuwa katika shughuli ya msiba. Kwa hiyo mwalimu akaona siku ya kesho basi itumike kwa ajili ya kupumzika, na kesho kutwa kikosi kirejee kambini kwa ajili ya maandalizi yetu ya mchezo unaofuata dhidi ya Azam FC. Ni mchezo ambao tunautazama kama ni moja ya michezo migumu katika ligi kuu ya Tanzania bara, ingawa sisi tunaamini kwamba michezo yote ya ligi kuu Tanzania bara kwetu sisi Young Africans inakuwa migumu sana, ukiwemo huu wa Azam. Maana hawa wakiona kwamba wanacheza na Yanga basi ndo kila kitu wanataka kukiachia. Maturbo yote wanafungulia kwa ajili ya kucheza na Yanga. Kwa hiyo sisi michezo yote inakuwa migumu na walimu wetu wanajua na sisi kama klabu tunajua, lakini tunawaambia Azam FC wajiandae, sababu hatuna uwanja mgumu wala hatuna uwanja mwepesi wala hatuna uwanja mzuri wala uwanja mbaya. Zitakuwa zinaguswa zinaguswa zinafika. Na kama ambavyo tumewaambia wenzetu wa Azam tangu juzi kwamba kama kuna mtu anamfukuza basi wamfukuze mapema ili sije ikaonekana Yanga ndio sababu ya kumfukuza huyo mtu.